Tiba asili zimejizolea umaarufu mkubwa katika jamii kutokana na sifa zake za kutibu na kukinga mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Umaarufu huo uliongezeka wakati wa janga la Covid-19 kwa baadhi kujifukiza. Hata hivyo, ilipata dosari kutokana na baadhi kutumia kulagai. Kama ilivyo kwa Masudi, mkazi wa kijiji cha Zuzu, nje kidogo ya mji wa Dodoma nchini Tanzania, na ambaye picha zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mtindo wake wa kutibu bila kumshika mgonjwa.
Tiba hii ni ya miaka sana, kuacha bado nikiwa na miaka 10 kuiona ndani ya nyumbani kwetu. Ng'ombe alivunjika mguu. Baba alianza kuitibu hiyo ng'ombe, nikiangalia kwamba jinsi inavyotibiwa mpaka ng'ombe akapona. Kwa hiyo ndio utaratibu wangu niliuchukulia hapo nyumbani. Kwa hapa nilianzia ng'ombe. Ndio hapo akatokea mtu mmoja naye amevunjika mkono sehemu za Lugala. Baadaye ndio nikaona sasa watu wakawa wengi wanakuja kuja, ndio ikabidi nifuatilie kupata kibali. Wateja wangu zaidi ni wanaume, design ya vijana ndio wengi wao. Wazee mara kwa mara wao wanatokea, lakini sio wengi sana. Ninakata ile miti, na miti hii hapa haipatikani kwetu. Nakata ile miti naiunguza kama mkaa. Baada ya kuiunguza kama mkaa, basi nikichanganya yote hiki na hiki hiki na hiki, haya ndo nachukua mafuta. Tumia mafuta tu mazito madukani ya shilingi 600, unachanganya dawa yako, ikamate dawa mkononi. Na matumizi ya mkononi ukishapakaza, unaenda kwenye jiko la mkaa, unakinga mikono yako. Inapopata kiganja huku na huku joto, unatoa, unasogeza kwa mguu. Na mguu huo unaposogeza mahali palipoharibika, usiguse wala usipakae kama mafuta, hapana, unagusia kwa mbali mbali. Mvuke tu ndio itumie mfupa kusogezwa. Kama pazuri kabisa ukatekeleza sehemu nzuri, mpaka mfupa unausikia unafanya pa pa, unasogezwa.
Mara nyingi tiba hizi zimekuwa zikitiliwa shaka na kuhusishwa na imani za kishirikina, lakini kwa wale waishio maeneo ya mbali na mijini, tiba hii inaendelea kuwa chaguo la kwanza kwa afya na ustawi kwao. Kwa miaka mingi tiba hizi zimeonekana kutibu wagonjwa, lakini kwa sasa tiba hizi zimekuwa zikihusishwa na utapeli wa tiba ambazo si sahihi. Kukata tamaa ya kupona kabisa kulileta matumaini mapya kwa wagonjwa hawa. Husafiri kutoka vijiji vya mbali kunusuru afya zao.
Nimekaa pale kwenye hodi, nimemaliza wiki nzima. Sina cha dawa wala cha nini, mradi nimepewa kitanda nimelala tu. Nikijigeuza mwili wote unauma vibaya mno. Basi nikasema hapa niking'ang'ana hapa nitakufa. Ndio nikaja huko. Nilipofika huko kwa kweli huduma ya huyu mtani wangu ni nzuri sana, tena nakushukuru sana. Mtani wako sasa hivi naona hii hata gojogojo hamna. Mifupa ule umekamata vizuri. Sasa iliyobaki ni maumivu tu.
Wakati niko nyumbani najiandaa kwenda hospitali ya Mirembe, alikuja rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Jeremia Hamisi Mtipa. Alipokuja ndo akanikuta nimeumia, akaniuliza bwana vipi? Nikamweleza bwana nilipata ajali jana juzi na kwa sasa naenda Mirembe. Akasema hapana, kuna daktari wa tiba asili yuko Zuzu anaitwa Sumuni. Na yeye kijana wake alianguka na bodaboda alivunjika mguu na tayari keshatibiwa na keshaondoka. Nilikuja hapa nikakuta mzee, nikamuelekeza, akanipokea. Basi nilikuwa nimefungiwa pio pio akalichana. Basi ndo nikaanza tiba yake. Kwa hiyo mpaka hadi sasa hivi mkono nanyanyua. Nafikiri leo siku ya 6. Mkono nanyanyua, maumivu nayosikia nasikia maumivu ya kawaida tu, ni kama unavyoona hivi.
Wataalamu hao wanasema kwamba wengi wanapenda tiba za asili, lakini kuna waliobadili mambo na kufanya biashara hiyo kutiliwa shaka.
Kosa tulilofanya, hatukutengeneza kitu kinachoitwa sales. Yaani tuwe tunazalisha na watu wanauza, kwa sababu kwenye tiba asili watu wengi wanapenda sana tiba asili. Katika kupenda tiba asili watu wengi wameingia sana, watu wamegeuza biashara.
Sio kama serikali inapinga tiba hizi, Lakini inasisitiza kusajiliwa ili kutambulika, jambo linalowawia wengine vigumu kutokana na ukata wa maisha. Lakini ni kwa namna gani unaweza kuifanya jamii kubadili mtizamo wa kuipa kipaumbele tiba za asili wakati gharama za matibabu mahospitalini ni bei juu? Agnes Peter, TMC News, Dodoma.